Taasisi ya Umoja Conservation Trust UCT kwa kushirikiana na ZAOGA na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imezindua rasmi kampeni ya miaka 5 ya kuhuisha na kuendeleza zao la karafuu kwa lengo la kupanda miche isiyopungua milioni 30 kila mwaka. Akizungumza mara baada ya kushiriki zoezi la upandaji wa miche ya mikarafuu katika chuo cha mafunzo ya amali kilichopo Mkokotoni Kaskazini Unguja, ikiwa ni sehemu ya uzinduzi wa kampeni ya kuhamasisha upandaji wa zao hilo kwa Unguja na Pemba, Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Hadija Salum Ali amewahamasisha wananchi wote wa Zanzibar kuhakikisha wanaendeleza zao la karafuu kama sehemu za juhudi ya kulihuisha zao hilo muhimu la kihistoria na kiuchumi.
Nichukue fursa hii kuwahamasisha wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba kuendeleza zao letu hili la karafuu ikiwa ni sehemu ya kulihuisha au kampeni ya uhuishaji wa zao la karafuu kama hapo awali ilivyokuwa Zanzibar ni kitovu cha mikarafuu. Kwa hiyo tuendelee kulibrand hili zao na vile vile tufanye awareness, na hii pia iwe ni sehemu ya awareness kutoa uelewa, mwamko kwa wananchi kwa kadiri tutakavyojaliwa kupata platform hii.
Naye mwanzilishi wa taasisi ya UCT ndugu Ali Hamis Juma amesema zoezi hilo litakuwa likifanyika kila mwaka kwa kuzingatia misimu ya mvua na pia kutakuwa na siku maalum za kuhamasisha upandaji wa mikarafuu kwa wingi.
Na hii itakuwa inafanyika kila mwaka zoezi hili kuanzia tarehe 27 ya mwezi wa Machi kumalizia mwezi Aprili tarehe 2. Tunajaribu kuangalia muda ambao mwafaka kwa kupanda miti hasa kwa sababu tutakuwa na mvua nyingi. Kwa hiyo muda huu ndio ambao tumepanga mahsusi wiki ya kupanda mikarafuu Zanzibar. Karafuu kama tutakuta kusema Mheshimiwa Waziri ni urithi wa Zanzibar, ni kielezo cha Zanzibar, utambulisho wa Zanzibar. Na kadri tunavyopoteza nafasi wenzetu wanachukua nafasi hiyo. Sasa hivi tuna sisi tena wenzetu wa bara wamekuwa wanapanda mikarafuu kwa wingi. Mikoa miwili imekuwa ni vinara kwa kupanda karafuu. Hatuna sababu ya kushindana nao, lakini tusipoteze nafasi ambayo tunayo. Kwa hiyo tumesema tuanze zoezi hili la kupanda mikarafuu kwa wingi ili turudishe hadhi yetu, kwa sababu ni hadhi yetu. Kama mheshimiwa alivyozungumza ni kwamba Zanzibar sasa hivi inasherehekea miaka 200 ya sekta ya karafuu. Kwa hiyo moja ambalo ni muhimu kuliangalia ni kwa sababu mikarafuu mingi imezeeka na uzalishaji wake umekuwa mdogo. Nadhani kila mmoja angejua kwamba karafuu ndicho kielezo chetu. Tukijua karafuu kama kielezo chetu, basi mengi yatakaa sawa.
Kwa upande wao, wadau mbalimbali walioshiriki wakiwemo kutoka idara ya mazingira wamesema wanaendelea kutoa hamasa kwa wananchi kupanda miti mbalimbali ikiwemo ya matunda ili kurejesha haiba ya Zanzibar ya kijani.
Tunahamasisha kupanda miti ya aina tofauti tofauti ikiwemo miti ya matunda, miti ya misitu na miti mengine ambayo kuna baadhi ya miti imetoweka na haipo. Tunawahamasisha wanajamii, vikundi, kamati kuirejesha miti hiyo ili kuwa na Zanzibar ile ambayo tumeizoea ni Zanzibar ya kijani.
Tulikuwa tumekuja kushiriki na sisi kuonesha nguvu yetu kama taasisi, wanajamii, kuona kuwa tunatoa mchango mkubwa katika kuhakikisha kuwa kurejesha ile hadhi ya mikarafuu Zanzibar.
Nikiripoti Arkam Daba, Kilimo TV.